Hapa kwetu huduma ya upasuaji inapatikana na gharama zake ni 200,000.
Mke wangu, vipi hali yako sasa hivi?
Kwa mimi naendelea vizuri. Sijui wewe uko kazini.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mvua mdogo mdogo tunapambana. Lakini sema tu jana nilikutana na changamoto. Maana nimeenda kubeba takataka. Ile tu nimebeba mzigo tunaenda kuweka kwenye toroli. Kuna kibaka ukaja kakwapua na ndi pochi ya mdada mmoja. Wa! Yule jamaa anakimbia. Nimeunga naye. Hao. Bwana, haicho jichanganya sikakimbilia upande wa hivi. Na mimi upande wa hivi nilivyokuwa mwembamba sasa. Upande wa hivi si upepo unanipeleka tu. Nimeunga naye akaona huyu jamaa siwezi kumkimbia. Akatupa ile pochi. Kutupa ile pochi, nimeenda kuichukua ile pochi. Bwana, nimekutana na pesa hizo, si milioni, si bilioni, si trilioni. Hela hivi sijawahi kuziona tokea nizaliwe, sijawahi kuziona. Nikakumbuka nyumbani kuna matatizo, mke wangu anaumwa. Lakini sasa nikapiga moyo konde, nikaona bora nimrudishie tu.
Hongera mume wangu kwa hilo. Hivyo ndio inavyotakiwa. Ila usitamani mali za watu.
Asante sana mke wangu. Lakini si unajua kabisa yani unapokuwa na matatizo, shetani anakuwa yani akai mbali na wewe. Ndio maana nikalitoa jaribu kama lile pale. Lakini mke wangu, mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani hilo mume wangu?
Mke wangu, mimi nilikuwa na wazo la kubadilisha kazi.
Kazi gani hiyo mume wangu ambayo itakupatia kipato kuliko ile ya mara kwanza?
Mke wangu, mimi nilikuwa nimewaza na nimekaa nimefikiria na jinsi ninavyobeba takataka hizi, yaani unaweza nikukusanya pesa hadi iweze kuja kukidhi mahitaji hapa nyumbani au wewe kwenda kutibiwa itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimewaza mimi natembea nyumba baada ya nyumba, mimi naosha vyombo. Maana wanawake wa sasa hivi wengi wao ni wavivu sana. Kwa hiyo nikienda kumwambia nataka nikuoshee vyombo, anaweza akahisi nimemrahisishia kitu kizuri sana. Kwa mimi naenda kuangalia kipato changu.
Wazo zuri hilo mume wangu. Nimeipenda hiyo kazi. Na kuombea mume wangu kwa kila kazi unaoifanya, Mungu akutie nguvu.
Sio mbaya. Vipi? Dawa umeshakunywa?
Hapana, sijanywa.
Wewe daktari sasa alisema kabisa dawa kunywa kwa wakati. Sasa hivi hadi sasa hivi hujanywa dawa. Na sasa hivi ni muda gani? Hakikisha dawa unakunywa kwa wakati, sawa?
Nisamee mume wangu, nilijisahau tu bahati mbaya.
Habari yako?
Salama. Shikamoo kaka.
Marahaba. Naona umetulia hapa.
Nirudi muda mrefu kaka, ila sijakukuta.
Nilitoka mara moja, niliitwa kituoni kwa sababu mteja wangu Kakoso alikamatwa.
Ulienda kufanya nini?
Aliwekwa ndani kwa sababu anakabiliwa na kesi ya dhuluma. Amemdhulumu mwenzie shamba pamoja na nyumba.
Kaka, ina maana hujaachana na huyo Kakoso? Yaani kesi zote hizo anazozileta hapa zinazofanyika mtaani za kwake, bado tu unahangaika naye huyo Kakoso? Kaka, jaribu basi kusimamia haki.
Achana na hayo mambo. Umefanikiwa kwenda kutuma pesa kwa mama?
Nimefanikiwa, ila nilikutana na changamoto njiani.
Changamoto gani?
Nilikutana na kibaka akanipola mkoba. Kwa hiyo akapatikana kijana mmoja akamkimbiza yule kibaka, akampata, akaniletea mkoba wangu.
Basi sawa. Lakini naomba ufanye umtafute huyo kijana maana anaonekana na roho nzuri. Na tena ukimpata naomba umlete nyumbani na shida naye.
Nitajitahidi, ila naona kama itakuwa ngumu kwa sababu hata namba yake ya simu hakunipatia.
Ni changamoto. Lakini jitahidi, najua unaweza. Niacha nipumzike ndani.
Dada, nimeshamaliza kuosha vyombo.
Nikupe shilingi ngapi?
Hapa dadangu, chochote ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Haya, poa kaka.
Hiyo taa kwangu.
Yeah.
Asante sana dadangu. Vipi na ile beseni nikuingize ndani?
Hilo beseni liache, nitaingiza mwenyewe kakaangu.
Asante sana, Mwenyezi Mungu akujalie.
Haya, karibu tena.
Oya, yani ile yenyewe mwanangu ilibaki kidogo tu kwa ushamba ule uliokuwa umeleta wewe siku ile ujue. Tulikuwa tunamwagika wote yani. Muda wote unapoambiwa bwana tia gia tuondoke tuondoke. Defender mpaka linafika pale. Kama alikuwa anapigwa shaba si ulikuwa tunakufa wote kipumbavu vile. Acha ushamba huo, ni ushamba huo.
Hamna brother. Kama mambo mengine yanatokea tu brother, nisamehe.
Hizi sio issue za mchicha boy, hizi issue za kuuza roho, watu wanatoa roho. Wewe umeamua kujitoa, ungekuwa unataka kwenda kufanya mambo mengine ungefanya mambo mengine, au unataka kukifanya road. Acha ushamba.
Mambo zenu.
Poa.
Samahani kwa kuingilia kwenye maongezi yenu. Kuna mtu nilikuwa namuulizia, sijui mnamfahamu.
Sasa mtu unamuulizia utoe maelezo, yani umekaa tu kwamba mtu unamuulizia, sisi tunamjuaje mtu unamuulizia wewe?
Kuna mkaka anazoazoa taka mtaani, amumfahamu?
Wazo wataka wako wengi, wewe unakuja unasema mzo wataka, toa maelezo. Wewe kwani mshamba na mjini nini?
Kuna mkaka anaitwa Kiumbani.
Kiumbani, kiumbani yani ndio kiumbe gani kiumbani yani? Mtu raia au nani?
Yaani mkaka anazoazoa matakataka mtaani anaitwa Kiumbani ana
Ah. Ile mtoroli mkokoteni hivi mshikaji.
Ndio huyo huyo, huyo anamjua huyu. Ndio huyo huyo.
Yule kama kiba mtamu fulani hivi mweupe mweupe mpole mpole hivi.
Yeah.
Ai, yule hata mimi namjua yule. Sema kwa hapa mtaani sisi sijui yani kwamba anaishi wapi. Kama ungepita pita za hivi umuulize mbele mbele huko.
Sawa, asanteni.
Ah, poa, hamna shida.
Kweli.
Ah. Afu wewe hapo ifo. Hayo mambo unaoleta ya kishamba ujue. Hao watu wengine wanakuja wewe unamshobokea shobokea, hao watu wanatangulizwa, hao wengine hao vielele boy.
Aliuliza brother.
Anauliza vipi au kwa sababu mwanamke umekaa watu wanapeperusha mbele. Sisi tunafanya harakati ngumu boy, acha kushobokea shobokea vitu usivyovijua. Tujichenge hapa.
Bwana Zungu, kwanza mimi ni kushukuru sana kwa msaada ambao umeufanya mpaka leo hii niko uraiani, kwa sababu sikuwa katika hali nzuri. Unajua kazi uliweza kuifanya mpaka mimi kuweza kutoka kule ndani sio ndogo. Kwa hiyo kwa hilo ni kushukuru sana.
Basi unajua, nitangulize tu kusema kwamba huo ni wajibu wangu mimi. Siwezi nikaacha bosi kama wewe uaibike afu mimi nipo.
Nashukuru sana. Lakini pia kuna kitu kimoja nilikuwa nahitaji msaada wako pia. Na hili nahisi linahitaji msaada zaidi. Ni kuhusu kijana ambaye ananidai. Hebu angalia namna gani jinsi ya kufanya ili kusudi hili jambo liishe. Sipendi kuwa ananidaidai kwa sababu unajua kwa namna moja au nyingine linaweza likanichafulia jina kwa namna ambavyo raia wananichukulia, alafu mwisho wa siku nije kuonekana katika picha nyingine.
Hilo ni swala dogo sana unajua. Cha msingi mimi kama unavyonijua ni pesa tu.
Zungu, mimi nadhani unanifahamu. Pesa sio shida. Kikubwa mimi ninachotaka ni hili jambo liishe.
Mimi ndo maana nakukubaliaga hapo tu tajiri wangu. Hapo mimi tunamaliza hilo swala kwa milioni 3 tu. Alafu sasa wewe mwenyewe ndio utaamua kwamba tuiue hii swala afu tumfunge na yeye ndani ama tuue kesi tu aendelee kubaki uraiani. Wewe mwenyewe ndio utaamua hapo tufanyeje.
Kwanza hiyo milioni 3 kwangu sio jambo sana kama hili jambo litaweza kuisha. Na kuhusu swala la yule kijana, mimi sidhani kama kuna sababu ya kumfunga. Yeye aendelee kubaki kuishi uraiani. Lakini kikubwa uangalie tu namna gani jinsi ya kuimaliza hii kesi na nisiwe nadaiwa chochote. Nafikiri hilo linatosha sana.
Basi hilo swala limeisha ndugu yangu. Tusubiri tu siku ya mahakamani twende tukamalize mchongo.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa kiongozi.
Judy mdogo wangu. Vipi, unaendeleaje sasa hivi?
Naendelea vizuri dada, sijui uko kwenu.
Dawa unatumia lakini?
Dawa natumia.
Japokuwa nimechelewa kuja kukuona, si unajua tena ubize, mambo mengi.
Hamna, usijali dada, kwa kuwa umekuja nimefurahi.
Lakini nimekuletea maji pale.
Haya, asante.
Mimi sio mkaaji sana, naomba nikuache nikaendelee na majukumu mengine.
Haya, kwaheri.
Ugua pole. Ndoo nitaifuata siku nyingine tu. Kesho au kesho kutwa naweza nikaifuata.
Haya, sawa dada.
Vipi ndugu yangu, kesi inaendaje mpaka sasa?
Ndugu yangu, kesi mpaka hapa ilipofikia imefikia mahakamani. Kama nilivyokuambia, mimi jamaa nimemfikisha kweli polisi na tumejaribu kuyajenga kule polisi, wametuambia twende mahakamani.
Hivyo nasubiri wiki ijayo, Mungu kama atapenda, basi tutaonana mahakamani mimi na yule bwana Kakoso.
Sawa ndugu yangu, ila mimi nipo pamoja na wewe. Usiogope. Mimi na imani utashinda tu. Ondoa wasiwasi, kuwa na amani. Mimi nipo nyuma yako.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Unajua kwa hiki kipindi nilicho nacho kwa sasa hivi, wewe umekuwa ni mtu mmoja ambaye unanipa faraja sana. Nashukuru sana kuwa na mtu kama wewe hapa nyumbani. Kaka, asante sana.
Ah, asante sana.
Sasa tunyoshe miguu basi.
Sawa, haina shida.
Mgonjwa wako anaendelea vizuri. Hivyo kama nilivyokuambia, nimekupa hivyo vidonge kwa ajili ya kutuliza maumivu tu. Mjitahidi mje mfanye operation kabla tatizo halijawa kubwa.
Sawa dokta, nashukuru sana kwa ushauri wako.
Haya, poleni.
Mke wangu vipi? Umeshindwa kupumzika ndani?
Sasa unatokaje hupo upolafu?
Asante sana mke wangu, lakini naomba ukumbuke kunywa dawa kwa wakati kama dokta alivyosema.
Sawa, nitakumbuka.
Wewe sema sawa tu, halafu mwisho wa siku dawa hunywi. Piga
Sawa, nitakunywa pia. Kazi njema huko uendapo mume wangu.
shinda salama.
Haya, sawa.
Za saizi jamani.
Salama, kwema?
Kwema, samahani. Kuna kijana namuulizia hapa mtaani, sijui mnamfahamu.
Kijana gani?
Anaitwa Kiumbani.
Kiumbani. Jua. Mimi binafsi dadangu hata simfahamu huyo kijana.
Ah, basi sawa. Asanteni.
Basi sawa.
Bwana, bonge la pisi.
Ndio mambo yako sasa yale. Nashangaa unaliachaje?
Ah, ngoja niombe namba za simu. Samahani lakini. Dada, samahani, nakuomba kidogo. Sijui tunaweza kubadilishana namba za simu ili mradi tukimuona tutakupigia simu.
Sawa, haina shida. Andika tu hapa.
Sio ungenipa namba zako?
Hapana, andika, mimi nitakupigia.
Utanipigia?
Okay, bye.
Bye. Baba.
Tuondoke ndugu yangu.
Dada. Dada. Tayari nimeshamaliza kuviosha vyombo vyako.
Ah, tayari. Jamani vyombo vimeng'aa hivi. Umevisugua vizuri.
Kawaida tu.
Ah, bei gani niambie?
Chochote ulichojaliwa tu dada yangu.
Okay, hii hapa.
Hiyo yote ya kwangu.
Yote ya kwako hiyo.
Kama kweli. Asante sana.
Hamna shida.
Asante, nitakuja tena siku nyingine dada yangu.
Ah, sawa, karibu. Vyombo visafi yani, mpaka mwenyewe umenishinda mwenye navyo. Shogangu karibu.
Niambie. Za siku.
Poa kipenzi, vipi?
Salama.
Poa udugu za kuadimika.
Mimi nipo, za kwako.
Mimi na yeye nani ambaye haonekani? Maana hadi kila nikipiga simu yako patikani kabisa. Simu mtu yuko wapi?
Hamna busy tu chuoni na nini na nini, si unajua tena.
Vipi lakini masomo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri.
Poa.
Haya shoga yangu. Mama umeoshaosha vyombo vyako hapa mwenyewe.
Naweza hata kuosha kipenzi nilivyochoka. Kuna mkaka hapa alikuwa anapita pita, alikuwa anaomba kuosha vyombo. Kwa hiyo nilivyomwona nikasema afueni. Umenisaidia. Kwa hiyo nimemkabidhi amenikoshea. Si unaona vyombo vilivyotakata kwanza.
Naviona.
Mwanaume anasugua vyombo dada. Cheki sifuria kama mtoto wa kike hadi mimi mwenyewe navyo nimeona haya. Niambie.
Aya shoga yangu, unajua sababu ya kuja hapa unajua ni nini? Kuna mkaka namuulizia. Anaokota okota taka. Hujawahi kumuona muokota taka mtaani kwenu hapa?
Hapana, mimi simjui.
Anaitwa Kiumbani, unamfahamu?
Hapana, sijamuona. Maana ningemuona ningekuwa friend sana. Maana mimi mwenyewe nataka kule nyuma zimejaa kipenzi mpaka zinatoa harufu. Niambie uko naye vipi huyo mtu?
Hapana, mimi nimemuulizia tu, nilikuwa na shida naye.
Kipenzi. Wewe naye?
Hamna.
Mimi hapana sijamuona.
Poa, bye.
Haya poa kipenzi, karibu tena.
Afadhali nimekuona. Oa, alafu wewe unajifanya chuga alafu miayusho tu. Ndio nini sasa? Nimekugea mchongo alafu unajifanya Yuda au sio?
Sasa mjomba ameao maneno gani sasa? Wewe mwenyewe unaelewa mchongo ulionigea mchongo wa nguvu afu nini mimi yenyewe nimefanya harakati kibao. Sema kuna mshamba mmoja tu alikuja akajichanganya kati, mchongo kaharibika.
Oa, usinichukulie mimi mtoto mdogo. Alafu hizi kazi ni kitambo, yani kitambo hapa wote mtaani wananijua mimi nani? Mimi mafia. Alafu piga unazoniletea hizo piga za kishamba.
Ah, sasa mbona kao unambwata mjomba, shida nini? Afu mimi nishakuelekeza harakati iliharibika na raia mmoja alijichanganya kule nini, mimi nikatupa mzigo nikatembea.
Wewe unanichukuliaje mimi? Ha?